Mnajua kwamba Tanzania tuko kwenye mkakati wa kukuza Kiswahili. Mkakati wa kukuza Kiswahili. Bado tuko na changamoto nyingi tu, lakini tumefanikiwa angalau mikutano ya ndani ya nchi yote inakwenda kwa Kiswahili na imeenda nje. Vikao vya East Africa nadhani watakwenda kukamilisha kesho kutwa, walishaazimia kila kitu, bado kupitisha kwenye sheria yao. Bunge jipya la Afrika Mashariki litakapoanza, nadhani watakuwa wamekamilisha sasa kuanza kwa lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni mbunge kule, ndio. Lakini AU ilishakubaliana kuendesha vikao kwa Kiswahili. Sasa hivi tuna translator wa Kiswahili. Kwa hiyo sisi tukiamua kuzungumza Kiswahili, wengine watapata kwa lugha zao wanazozitaka. SADC nayo ilishakubaliana. Sasa SADC wameenda mbali zaidi na East Africa. Sasa wanafundisha Kiswahili kwenye shule za nchi za SADC na EAC. Juzi nilikuwa na Mkenya Tunisia, naambia sisi tumesha kule tu Kiswahili, kuna maeneo mengine walikuwa wanasoma Kiswahili, sasa tumelazimisha kote. Burundi wanasoma Kiswahili, iko kwenye syllabus. Kongo wameweka Kiswahili kwenye syllabus. Na nchi kadhaa zinakwenda wanafundisha Kiswahili kwenye syllabus. Kwa hiyo mkiwa Japani endeleeni kukitangaza Kiswahili. Na hapa kuna redio inaitwa NHK, eh? Inazungumza Kiswahili. Ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio makubwa. Kwa hiyo na nyie pigeni Kiswahili. Hiyo kwenye afya kwa kifupi sana, ili mjue kwamba huduma za afya nchini kwetu zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Sekta maji nayo tunaenda nayo vizuri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameanzisha kampeni toka akiwa makamu wa rais inaitwa kumtua ndoo mama kichwani. Maana yake ni nini? Ni kuwezesha kupeleka huduma za maji kwa umbali usiokuwa mrefu, ambao yote anaweza kaamua kushika ndoo, anakinga maji kwenye bomba, anarudi nyumbani akiwa ameshika mkononi. Sasa kampeni hii inasimamiwa na Wizara ya Maji vizuri tu, na tulichofanya tumeunda mamlaka za maji katika kila halmashauri zinaitwa RUWASA. Kwanza tumewapa jukumu la kufanya tafiti za wapi tunaweza kupata maji kwenye maeneo yote ngazi ya vijiji. Tukipata maji mengi ya kufikia lita 4700 kwa saa, hapo tunaweka mfumo wa maji wa mtandao wa kupita mabomba kuwafuata wananchi. Lakini tukipata less than 400 700 liters, tutajenga tu vioski, tunaita vilula, kimoja hapa kingine pale, ili wananchi waende kwa ukaribu. Kwa hiyo tunafanya hayo na kazi inaendelea vizuri karibu maeneo yote. Tulikuwa na mradi mkubwa sana kutoka Ziwa Victoria wa kupeleka maji ndani, na tumeenda Tabora kwa zaidi ya dola milioni 500, na tunapeleka Sikonge, Urambo, tunapandisha Kaliua, lakini Uyui yenyewe na Tabora manispaa yenyewe. Nzega tumepeleka maji na tumeenda Igunga. Sasa tunataka kwenda Singida, tumefika Shelui. Nataka tupandishe ule mradi mlima wa Sekenke, tufike Misigiri Iramba, alafu twende. Na kila linapolala bomba tunaenda kilomita 15 kulia na kushoto mabomba. Vijiji vyote vitanufaika na maji kwa umbali huo. Hiyo ndio policy yetu. Barabara wote mnajua, network yetu tumeikamilisha. Leo hii utakwenda makao makuu ya mkoa, unakwenda kwa kiwango kwa barabara ya lami mpaka makao makuu ya mkoa. Zibaki barabara mbili tu ambazo wakandarasi wanaendelea. Moja inatoka Nyakanazi kuja Kakonko, kuja Kibondo, kuja Kasulu. Kasulu Kigoma iko tayari. Kakonko Nyakanazi Kakonko tayari. Mkandarasi huyo huyo tumemuongezea aende Kibondo mpaka Kasulu. Tumemuongeza na mkandarasi mwingine ili wamalize kwa haraka, anaenda mpaka Buhigwe kwa makamu wa rais. Buhigwe Kigoma barabara iko tayari. Kigoma Uvinza iko. Uvinza kupitia Malagarasi kwenda Kaliua, mkandarasi anamaliza mpaka Kazerambwa. Kuna mahali panaitwa Kazerambwa. Kazera mimba sio Kazerambwa. Hiyo. Kwa hiyo tunaunganisha na Tabora. Tumemaliza Tabora kwenda Katavi kupitia Sikonge mpaka mji wa Mlele, makao makuu mpya Mlele, tayari lami. Leo pale ilikuwa ni shida, lakini tunasafiri kwa lami. Katavi mpaka Rukwa lami ipo, Rukwa Tunduma lami.
Wapi? Niulize wapi? Uliza wapi? Kwa tunafanya vizuri. Yako maeneo yanaunganisha mikoa ambayo tunataka tuyaunganishe tu kwa makusudi ili kukamilisha hayo, lakini pia tunakwenda na huu mfumo wetu wa kuunganisha wilaya na wilaya. Nataka tuunganishe mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Dodoma kupitia barabara ya Simanjiro, na tumefika Mererani na itatangazwa muda wote ule kutoka Mererani kwenda Simanjiro, Simanjiro kwenda Kibaya, barabara yake Kiteto, na kutokea Kongwa barabarani. Lakini tutakuwa tumeshaunganisha hizi wilaya za Kiteto na Simanjiro, ndio maana yake. Na tunafanya hayo sasa kuunganisha barabara za wilaya. Kule kusini tunaunganisha wilaya ya Masasi kwenda Nachingwea, Nachingwea Ruangwa, Ruangwa tutokea Kilwa, Nachingwea Liwale, Liwale Kilwa. Takuzibua zibua hizi barabara. Ni kazi kubwa inafanywa mzuri, muendelee kusoma vizuri, muendelee kufanya kazi zenu hapa Japani vizuri. Sisi tunachapa kazi. Mchango wenu utasaidia pia, pamoja na kuwapa faraja, lakini pia nyinyi ni mabalozi wetu. Waambieni huku, tumieni forum zenu diaspora, kaeni na marafiki zenu, wahamasisheni. Nataka pia mnapokutana kwenye vikao vyenu vya mwisho wa mwaka, pamoja na kucheza mechi, lakini muwe na forum ya kuwaambia nini kipo Tanzania. Nini sasa serikali inafanya? Tumeanza na elimu ambayo tunataka tuone kila Mtanzania anapata elimu, na kwa hakika tunaenda vizuri. Wazazi wetu sasa wanaanza kuona umuhimu wa elimu, na hasa tulipojitahidi kujenga shule katika vijiji. Sehemu kubwa, kila kijiji tumejitahidi kuwa na shule ya msingi, na jukumu hili tumewapa halmashauri za wilaya nchini kwamba kila halmashauri ihakikishe kupitia mipango yake kila kijiji kunakuwa na shule, ili kumwezesha mtoto huyu anayezaliwa hapo hapo asitembee umbali mrefu kwenda kupata elimu. Na kwa sera yetu sisi, elimu ya msingi ni mpaka kidato cha 4. Huu ni msingi muhimu ambao kila mtoto wa Tanzania lazima asome na afikie kidato cha 4 kama elimu ya msingi. Sasa elimu msingi, kuna ile elimu ya msingi. Hii elimu msingi, lakini kuna elimu ya msingi ni darasa chekechea mpaka darasa la 7. Alafu tuna sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4. Yote hii ni elimu msingi ambayo mtoto wa Tanzania lazima aipate. Tumejenga vituo vya afya vilivyo bora zaidi kwa sasa nchini. Ukirudi utakuta vituo vya afya kwenye maeneo yenu. Lakini hivi tumevijenga kimkakati. Sera yetu ilisema kila kata. Sasa aina ya kituo cha afya ambacho tunakijenga, hiki ambacho Mheshimiwa Samia ametaka aone zile huduma, kina huduma nyingi, huwezi kuweka kila kata. Kata nyingine ziko jirani. Kwa hiyo tumejenga kimkakati kama eneo la rufaa za zahanati za vijiji vilivyo around. Kuna theater ambayo operation ndogo ya kati na kubwa zinapatikana, lakini kuna upimaji wa magonjwa, barabara ziko, jengo la mama na mtoto linalotosha na lina theater yake ndani, lakini pia majengo mengine muhimu kama mochwari, jengo la kupokelea wagonjwa, kutolea dawa. Hicho ndio kituo cha afya ambacho tunakijenga kisichopungua thamani ya shilingi milioni 500. Tumevijenga vituo mpaka hapa karibuni tumejenga vituo zaidi ya 685 nchi nzima, na kila halmashauri imepata vituo vya afya, na kila halmashauri tumejenga hospitali ya halmashauri, sio wilaya, ya halmashauri kama rufaa ya vituo vya afya. Sasa hatuna hospitali ya wilaya kwa sababu tayari tunazo za halmashauri zenye hadhi ile ile, lakini pia kila mkoa tuna hospitali ya mkoa na tumeipa hadhi kuwa ni hospitali ya rufaa yenye ubora. Na kanda zetu tumejenga hospitali kubwa za kanda. Kule kanda ya Ziwa tumeijenga hospitali kule Musoma, ilishakuwepo kwa miaka mingi, ilikuwa haijakamilika. Sasa tumeimarisha, na pale tunatarajia pia hata ndugu zetu, tumeanza kuona ndugu zetu pia wa nchi jirani wanakuja kutibiwa pale Musoma mjini. Kusini kabisa huku tumejenga hospitali ya kanda Mtwara, Kigoma.
Hapa katikati ziwa huku upande wa huku magharibi, magharibi huku Chato, hospitali kubwa sana imejengwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya asilimia 90 ya wanafunzi hurudi nyumbani mara tu wanapomaliza masomo yao. Ninaomba kukutaarifu kuwa baadhi ya wahitimu waliunda umoja wao ambao unajulikana huko nyumbani na wengine hawajajiunga na wanaendelea na shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Mara nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wataalamu hawa hukaa na utaalamu wao na pengine wasipate hata pa kuutumia. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uishauri serikali kupitia wizara na taasisi zake kutengeneza kanzi data ya kupata maoni ya wasomi au wataalamu katika jambo husika. Pengine kabla ya maoni ya wanasiasa, itengwe angalau siku moja kwa mwaka iwe ni siku ya uvumbuzi au Innovation Day in Tanzania, ambapo wasomi hawa wataonyesha utofauti wa waliojifunza na umuhimu wake katika taifa letu.